Bismillahi rahmani rahim. Wa idha jaaka alladhina yu'minuna biayatina faqul salamun alaykum kataba rabbukum ala nafsihi rahma. Tamasaktu bil islami la bil madhahibi walastu ila ghairi alkitabi bidhahibi. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Tunaposema hakuna maswali kaburini ama hakuna adhabu kaburini, sio kwamba tumekurupuka, sio kwamba ni kutafuta umaarufu, sio kwamba tumechanganyikiwa. Hapana, Mwenyezi Mungu alivyotueleza kwamba afaghaira Allahi abtaghi hakama wa huwa alladhi anzala ilaykum alkitaba mufassala, katika sura ya 6 Suratul An'am aya ya 114, mnamtafuta hakimu ghairi ya Mwenyezi Mungu, naye ndiye aliyekuteremshieni kitabu kilichoeleza waziwazi. Katika uwazi wa Qur'ani na ukamilifu wa Qur'ani, kwa sababu anatueleza 115 sura hiyo hiyo, sura ya 6 aya 115, watamati kalimatu rabbika sidqa, yametimia maneno ya Mola wako mlezi. Kwa maneno ya Qur'ani yametimia. Na katika kutimia kwake akaeleza pia katika suratu Nahl sura ya 16 aya 89, wanazalna alaika alkitaba tibyanan likulli shay'in, tumekuteremshia kitabu kilichoeleza kila kitu, wahuda, alafu ni uongofu. Qur'ani kwa Muislamu ni uongofu, wa rahmatan ni rehma, wa bushra ni bishara, lilmuslimin, kwa Muislamu. Kwa hiyo kitabu kilichoeleza kila kitu. Hatukuambiwa kuhusu ya kwamba kuna maswali mtu akiingizwa kaburini akishafukiwa udongo basi anaanza kuulizwa maswali na Munkar na Nakiri. Sheikh, hayo ni mambo ya uongo, janja janja. Sisi Mwenyezi Mungu anatueleza katika sura Az-Zumar, ni sura ya 39 aya ya 42. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kwamba Allahu yatawafa al-anfusi hinna mautiha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Mwenyezi Mungu huzipokea roho zinapokufa. Kwa roho inapotolewa inapokelewa na yeye mwenyewe Allah Azza wa Jalla. Sasa anayerudisha kaburini mpaka huyo mtu anaanza kuhojiwa ni nani anayezirudisha? Inabidi tuoneshwe na Mola wetu, maana kitabu kiko wazi. Inabidi tuoneshe anayezirudisha ni nani. Sura ya 39 aya 42 inasema roho zote hupokelewa na Allah, uwe mtu mbaya uwe mtu mwema, kwa sababu kuna watu wameshajipangia wao ni watu wema, wakati Mwenyezi Mungu anatueleza fala tuzaku anfusakum huwa a'lam biman ittaqa, acheni kuzisifia nafsi zenu, acheni kuzitakasa nafsi zenu, wacha Mungu anawajua Allah. Kwa uwe mtu mbaya uwe mtu mwema, Sheikh, roho zote hupokelewa na Allah kwa mujibu wa Qur'ani. Kwa mnapoenda kuzika mwili, ile roho iko kwa Mola wake. Ama tunapoenda kuzika ule mwili, roho ipo kwa Mwenyezi Mungu. Sasa huyo mwanadamu anaamshwa, kaburi inakuja na mbana mpaka atoe maziwa aliyonyonywa kwa mama yake. Sheikh, mambo ya uongo. Sheikh, kama ni kuomba sadaka, kama ni gia ya kutafuta sadaka, Sheikh, waambieni watu tu ukweli vile Mwenyezi Mungu alivyoeleza kwamba Qur'ani ipo wazi na imetimia. Yoyote anayekuambia habari hizo haamini Qur'ani ya kwamba imetimia ama imekamilika, haamini, muongo. Jambo la kwanza hilo. Jambo la pili, Mwenyezi Mungu anatueleza katika suratu Yasin, ni sura 36 aya 51, wanufika fi suri fa idha hum min al-ajdathi ila rabbihim yansilun, itakapopulizwa baragumu mara watatoka makaburini wakikimbilia kwa Mola wao mlezi. Aya ya 52 suratu Yasin sura ya 36 inatueleza qalu ya wailana ma bathana min markadina hadha ma ada arrahman wa saddaqa almursalun. Watasema baada ya kuweza kutolewa makaburini, ole wetu, nani aliyetufufua kwenye malazi yetu?
Ina maana waliomo makaburini wamelala, na si usingizi wa kuota majinamizi ama wa kuota ndoto, ni usingizi mzito. Kwa hiyo waliomo makaburini wamelala, hakuna pepo humo kaburini, wala hakuna moto wa jahannam makaburini, wala hakuna swali lolote. Ndugu zangu, jambo lingine Mwenyezi Mungu anatueleza katika Suratul Haqqa. Suratu Al-Haqqa ni sura ya 69 aya ya 19. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha umukra kitabia, basi ama atakayepewa kitabu chake kwa mkono wake wa kulia atasema haya, someni kitabu changu. Na Allah tuwezeshe tu miongoni mwa watu ambao watakaopewa vitabu vyao katika mikono ya kulia insha Allah. Tufanye matendo mazuri, tuache unafiki, tuache fitina, tuache kuwapoteza watu waamini vitabu visivyokuwa vya Mwenyezi Mungu. Tufanye mambo mazuri, tupewe vitabu vyetu katika mkono wa kulia siku hiyo insha Allah. Na ukienda katika aya ya 25 katika sura ya 69 Suratu Al-Haqqa, wa ama man utiya kitabahu bishimalihi, na ama atakayepewa kitabu chake katika mkono wake wa kushoto, basi watasema laiti nisingelipewa kitabu hichi ama kitabu changu. Sasa kama mtu kaburini tayari hesabu zake ameshazijua, anashangaaje tena ya kwamba nisingepewa kitabu changu, wakati yeye tayari alishaadhibiwa, ametoka kwenye adhabu humo, ametoka kwenye kula bata humo, ametoka kwenye pepo humo. Anashangaaje tena ya kwamba nisingepewa kitabu changu? Ni kwamba huyo mtu alikuwa hajui, ndugu zangu, alikuwa wala maadri ma hisabia, wala nisingejua ni nini hesabu yangu. Aya 26 katika hiyo Suratul Haqqa, asingejua hesabu zake. Sasa kama hesabu alikuwa ameshazijua tayari kabrini, huyu ni nani huyu anayesema nisingezijua hesabu zangu, wakati alikuwa ni kwenye adhabu huko, alikuwa anapigwa manyundo, kaburi zishambana na kila kitu. Ndugu zangu, Qur'ani iko wazi, Qur'ani iko wazi na wala haihitaji nahau, sarfu, balagha, mantiki. Sheikh, Mwenyezi Mungu amesema Qur'ani ipo wazi. Ama kuhusu aya ya 101 katika surati Tauba aya ya 9, Sheikh, hao ni wanafiki wa Madina. Hao wanafiki wa Madina naona wanakazana kazana sana. Kila anayezungumza ushahidi wa adhabu ya kaburi anakueleza surati Tauba sura ya 9 aya ya 101, mpaka mishipe inamtoka mtu, eti ndio dalili inayoonesha ya kwamba adhabu kaburini. Sheikh, ndugu zangu, so aya mwanzo mpaka mwisho hakuna mahala imetaja adhabu kaburini, hakuna mahala ambapo imetajwa adhabu ya kaburini, hakuna. Someni wenyewe. Oh, wale mabedui na wale wanafiki wa Madina wataadhibiwa mara mbili. Sheikh, kuadhibiwa mara mbili ni adhabu ambayo imeshajibiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Tauba aya 55. Ni adhabu ambayo wanaipata duniani, maisha ya dhiki, fedheha na kudhalilika. Na adhabu ya pili ni adhabu iliyotajwa katika sura ya 5, sura ya 8, Surat al-Anfal aya ya 50, adhabu inayopatikana wakati wa kutolewa roho Kwa wale makafiri na wanafiki, Sheikh, wanapigwa nyuso zao na kila kitu. Hiyo ni adhabu ya pili ambayo wanaipata, ni hapa hapa duniani, sio kaburini. Na adhabu ya tatu imetajwa katika Suratu Nisa, sura ya 4 aya ya 145, adhabu ya siku ya Kiyama, adhabu kuu. Kwa hiyo sio kwamba hawa watu wa Madina wanafiki ambao ndio inawezekana na ndio hawa wanaosema aya hii ndio inaonyesha adhabu ya kaburi, na wenyewe ni wanafiki, hawana mapenzi ya Allah wala ya mtume, wala hawaikubali Qur'ani. Wanakubali mashehe zao kama vile wanavyozungumza zungumza, sijui kina Ibn Taymiyyah wamesema kuhusu majini sijui na kila kitu. Ndugu zangu, kuna aya nyingine mnaambiwa ambiwa ya kwamba ndiyo adhabu kaburini, katika Suratul Ghafir, sura ya 40 aya 46 ya kwamba annaru yuradhuna alaiha uduwan wa ashiya wa yauma taqumu saa. Watu wa Firauni wanaoneshwa, kuoneshwa moto asubuhi na jioni, kuoneshwa watu wa Firauni. Yoyote anayesema adhabu ya kaburini ni mtu wa Firauni, na anayekuonesha aya hii ya kwamba ndio adhabu kaburini. Sheikh, Mwenyezi Mungu asingeshindwa kutuambia kwamba mtaadhibiwa kaburini. Mbona ametueleza siku ya Kiyama wataadhibiwa watu ambao hawakumtii na hawakuweza kumkubali yeye Allah, wakaabudu viumbe wengine. Ya kaburini, Sheikh, Qur'ani iko wazi, hawa ni watu wa Firauni na hawaadhibiwi, wanaoneshwa kuona, wanaoneshwa. Sasa kwenye kuoneshwa, shekhe, si adhabu. Kuoneshwa, hata twende na akili zao hivyo hivyo. Kuoneshwa, mtu anapooneshwa bwana, angalia moto wa volkano, automatic unaanza kuadhibiwa na moto wa volkano. Ni mambo ya uongo. Kwa hiyo sura 40 aya 46, Sheikh, hapo wametaja watu wa Firauni, sio sisi. Sisi sio watu wa Firauni, na wanaoneshwa, sio kwamba wanaadhibiwa asubuhi na jioni, wanaoneshwa kuona. Sasa wanaoneshwa ni kaburini tena hapo, maana hakujatajwa kaburi. Sheikh, wanaoneshwa hapo, sio kaburini. Kuona hiyo ambayo wanaoneshwa, Sheikh, ni hiyo ambayo Mwenyezi Mungu ameeleza katika sura ya 18, Surat Al-Kahfi aya ya 100. Sisi tutakufundisheni mpaka lini hadi muelewe lugha ya Qur'ani? Ndugu zangu, Mola wetu ni Allah, dini yetu ni Uislamu, mtume wetu ni Muhammad, kitabu ni Qur'ani. Hakuna maswali kaburini wala adhabu yoyote kaburini, kwa kuwa hatujaambiwa na Mola wetu. Kusema mtume amesema, maneno ya mtume ni urongo mtupu, amesingiziwa Nabii Muhammad.